Okay, tunaleta shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa muda na kibali kuwa mahali hapa. Pia tunawakaribisha wote ambao wataendelea kutufata, tunawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Namkaribisha pianiste mzuri sana ambaye ni Aimable, tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Innocent Kabemba Ngezamahoro Rurangwa. Huduma kanisani niko Evangeliste International. Mimi ni Mkongomani, nimezaliwa Kongo. Nyumbani ni Uvira, ni hapo ambapo nimezaliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu tumefanya kazi hapa kwa nchi ya Bujumbura tukiwa na huyu pianiste mzuri sana ambaye roho yangu inampenda zaidi. Turangamo gato. Seven. Yes. Tala haliko salirivanda. Talari Mariko tandila alibanda kosala alibanda risa. Yaduhamagaye irahari idubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari idubereye amaso humura we. Iyaduhamagaye irahari Mana we idubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari idubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari idubereye amaso. Iyaduhamagaye irahari Mana we idubereye amaso. Ai, iyaduhamagaye irahari Mana Mana dubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari irahari Mana we dubereye amaso. Ai, iyaduhamagaye irahari irahari dubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari irahari idubereye amaso. Amina. Iyaduhamagaye irahari Mana we idubereye amaso humura. Iyaduhamagaye irahari irahari idubereye amaso. Ai, iyaduhamagaye ai Aimable we idubereye amaso. Ai, iyaduhamagaye idubereye amaso amaso. Ai, iyaduhamagaye tali haiko salarivanda tali mariko sandila. Ai, iyaduhamagaye irari irari we idubereye amaso humura. Haleluya! Kuna aina tatu ya watu kanisani. Mtu wa kwanza ni mtu wa kawaida, na watu wa kawaida katika kanisa wanasumbua wengine. Alafu mtu wa tatu ni mtu roho, kwa sababu unaweza ukakose pesa, unaweza ukakose kazi ya kufanya, lakini ukikutanana na mtu wa kawaida, ukikutanana na mtu roho, atakusapoti kwa ajili kazi za Mungu ziendelee mbele, kwa sababu ndani yake yeye ni mtu roho. Ana ile roho ya kusaidia, ana ile roho ya kusukuma kazi za Mungu.
Alafu mtu wa tatu ni mtu nyama. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mlango wake wa 3, Yesu mwenyewe akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni nyama. Na katika kanisa watu wengi wamekuwa nyama, kutokufanya huduma za Mungu wanakuwa nyama. Alafu ukisoma kitabu cha Mezali ya Sulemani sura yake ya 12 mlango wake wa kwanza kuanzia hapo na kushuka, panasema ya kama kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, na yeye achukiaye kulaumiwa na watu ni kama nyama. Unaweza kufanya vitu, baada ya kufanya vile vitu watu wakasema zaidi, wala watu wakavikitikia kwamba havifai, lakini ujue ya kwamba ni watu wa kawaida. Kaza roho, kwa sababu ndani yako uko mtu roho. Ni lazima ufanye kazi, kwa sababu Mungu alituita tufanye kazi kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunataka kuingiza mkunga kidogo ambayo nasema ya kwamba tenda miujiza. Mungu usituache, uzidi kutenda miujiza. Kwa hiyo tutaingiza mkunga kidogo, tuombee watu na tujue vingine vya kuendelea. Okay. Yes. Tala! Ai! Baba we. Kosali alibanda likasala. Tandila liko salivanda dutalima. Tai! Tai baba we. Daliko tasila. Aliko salimanda likasa. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Usiache Baba saipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Siache Baba saipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Usiache Baba saipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Hey! Tenda miujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Hey! Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Hey! Usiache Baba saipite bila kutenda miujiza. Yego, usiache Baba saipite bila kutenda miujiza. Ela! Wewe ni Baba, wewe ni Mungu we. Ai Medala santike kante medala. Angi medala sali haiko sala. Wewe ni Baba, zirika zirika ufanye kazi. Tumeomba Wakongomani wote wenye wapo waone, leta amani katika nchi ya Kongo. Malumbano, vita vya kila mara. Wewe ni Baba, kosala haikasa. Wewe yego yego yego, bari marigariza siri sala sali ya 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 hapo hapo. Hey! Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, leta amani, leta faraja, ona watu wako Baba, huyu muzidishie nguvu, afanye kazi zako. Tunaomba haita halidona ta aiwa ha hey hey emobile mbingu zikuone. Ai ai hey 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 ah hey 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 aiwa ah! Ah! Haleluya! Bwana sifiwe. Kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza mlango wake wa 10. Mungu akasema ya kwamba Alimjua Yeremia kabla alikuwa hajazaliwa katika tumbo la mama yake. Alafu na sisi Mungu alitujua ya kwamba tutafanya kazi za Mungu kabla tulikuwa tungali katika tumboni za wamama zetu. Maneno matano ya Yeremia, nikwambie mawili. Jambo la kwanza la Yeremia, Mungu alimuona. Tunahitaji kwa wote ambao watatusikia, tunahitaji kwa wote ambao watatufuata, Mungu awaone. Leo tunahitaji ya kwamba muwe wa Yeremia. Alafu jambo la pili la Yeremia, Mungu akampa mzigo wa neno la unabii apelekee watu wa kabila lao wa Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa hiyo mahali tulipozaliwa, Mungu hangetupatia neno la unabii ili tuletee watu wa Ujumbura, ingekuwa maana hatungekuwa hapa. Lakini kwa sababu Mungu alitaka tulete neno la unabii kwa nchi hii ya Ujumbura, atukuzwe milele. Amen. Haleluya! Upande tena kadogo, kisha tuombe tumalize. Pale pale. Ta! Wewe! Aiwe! Ai! Ai! Baba wa! Tunaomba wagonjwa wote mahali walipo kwenye mahospitali, fika kwa kila mmoja na ufanye kazi, hata kwa wachuruzi wanaoketi katika soko. Waone, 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 waone kwenye biashara vyao, ili wapate kupata mafanikio. Kazi zako ziimarike katika aliko salabida. Tunaomba uonekane kwa wachungaji katika makanisa. Tunahitaji makanisa ziwe na uono. Hatutaki kujenga na kelele, bali tuna imani tujenge bila kelele. Salama! Hey! Ai baba we! Birindwa we, birindwa, birindwa, birindwa. Mungu muone. Ni kanisa ambayo anajenga roho za watu na kuleta uponyaji ndani ya watu. Birindwa katika mji wa Bujumbura.
Asante sana, mbarikiwe na ujumbe wa neno.